Stori kubwa na inayovutia watu wengi kwa sasa sio Young Africans kushinda tena dhidi ya Dodoma Jiji pale KMC Complex mabao 3, Prince Dube Depu akiandika mabao mawili, mchezo wake wa pili kwenye ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, mabao 3 kimiani mpaka sasa. Na hiyo ndio stori kubwa ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumza kwa ukaribu zaidi. Huyu ni mchezaji ambaye ni raia wa Angola ambaye ameingia kwenye dirisha dogo hili la usajili. Kutokana na historia ya dirisha dogo la usajili, huwa ni vigumu sana kupata mchezaji mwenye daraja la juu ambaye anaweza kukupa kitu kizuri kwenye muda mfupi. Watu wengi walimtilia shaka Depu, lakini kwenye mechi mbili ambazo amecheza mpaka sasa ameonyesha kiwango kizuri na amefanikiwa kufunga mabao jumla 3 mpaka sasa. Kwa namna ambavyo amecheza, wewe kama mwanafamilia wa kandanda unamuona Depu akifanya makubwa yapi mpaka mwisho wa msimu? Kwa sababu bado kwa muda ambao amefika, lakini pia wachezaji ambao amewakuta wanaongoza mabao mpaka sasa, yeye pia bado ana nafasi. Msimamo ama ile orodha ya wafungaji bora kama ambavyo inaonekana hapo, si mabao mengi ambayo ameachwa. Kwa hiyo bado Depu anayo nafasi pia, kama ataendelea kufanya vizuri aweze kutwaa kile kiatu cha ufungaji bora. Nafasi hiyo unaiona kiasi gani ukizingatia Young Africans inazidi kuimarika siku hadi siku? Ni tofauti kabisa na Young Africans ile ambayo ilianza msimu. Huyo ni Depu, na hizo ni dondoo tu za kile ambacho amekifanya kwenye mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji usiku wa leo pale KMC Complex. Mimi ni Imam Shughuli Mali, kiungo mshambuliaji, jezi nambari 17 mgongoni. Hii ni 255 World. Tufuatilie Instagram, Facebook, lakini pia TikTok, hata YouTube, kote tunapatikana kama 255 World, bahari ya michezo.